Basi mwanafunzi, leo tuanze na karatasi ya kwanza ambayo ni insha. Katika karatasi hii tutanufaika zaidi kulingana na yale ambayo tutaweza kuona. Katika karatasi hii ya insha huwa na maswali manne. Mtahiniwa au mwanafunzi anastahili kujibu maswali mawili pekee kati ya hayo manne. Swali la kwanza huwa ni la lazima, na swali hili huhusu masuala ya kiuamilifu ama insha za kiuamilifu. Basi mtahiniwa anastahili kujibu swali la kwanza na la pili, au la kwanza na la tatu, au la kwanza na la nne, ambapo la kwanza la kwanza linaonekana katika usanjari wote. Piga hatua. Mwanafunzi, ukiangalia katika maandishi haya, hotuba imetahiniwa mara 6 na miaka ndio hiyo. Barua rasmi mara 3, miaka ndio hiyo. Kumbukumbu mara 4, miaka ndio hiyo. Ripoti mara 5, miaka ndio hiyo. Barua kwa mhariri mara 3, unaona miaka hapo. Mazungumzo imetahiniwa mara 2, miaka hiyo. Tahariri mara moja tu ndio imetahiniwa mwaka 2008. Wasifu imetahiniwa mara moja mwaka 2010. Mahojiano mara moja mwaka 2011. Memo imetahiniwa mara moja tu. Barua ya kirafiki mara moja tu, na insha mjadala pia imetahiniwa mara 3, na miaka unaweza kuiona vile nimeonyesha hapo katika jedwali letu. Mwanafunzi, katika mwaka 2000 kulikuwa na insha ya barua rasmi, na niliuliza mwanafunzi aandike barua akiomba kazi ya ukarani. Vitahiniwa vya barua rasmi huwa ni: kwanza, anwani zinastahili kuwa 2, urefu wa maneno 400 au mwanafunzi aandike kurasa 3. Lazima aandike aya zaidi ya 10 na arejelee gazeti ambalo limetajwa katika swali hilo. Ataandika jina lake, umri wake na maisha yake ya utotoni. Wakati ambapo tulikuwa tukitahini insha hii ya barua rasmi, na sheria hizo bado zinatumika hata leo, ilikuwa ya kwamba aya ya 2 na ya 3 zilihusu maisha ya mwanafunzi katika shule ya msingi. Aya ya 4 ilihusu maisha ya mwanafunzi kisha matokeo yake katika mtihani wa KCPE, lakini alistahili kuandika kwa njia ya kufululiza wala si kuorodhesha. Alama ziandikwe kwa maneno wala si kwa kutumia takwimu. Ilikuwa wakati huo utahini ulivyokuwa ukiendelea. Kisha aya ya 5 na 6 ilihusu na kurejelea maisha ya mwanafunzi katika shule ya upili. Aya ya 7 ilirejelea matokeo ya KCSE kwa njia ya kufululiza. Aya ya 8 ilizingatia maisha ya mwanafunzi katika chuo kikuu, huku ya 9 na ya 10 ikionyesha tajriba ya mwanafunzi, na hapo atakuwa ametahini na ameandika insha yake kwa kurejelea aya ya 10 ambapo ni sheria katika utahini wakati huo na pia wakati huu. Kwa hivyo baadaye ilistahili katika viwango vyote alenge kazi ya ukarani. Aya zake zilistahili kuwa na mistari 5 hadi 7, kisha amalize kwa kuweka sahihi yake katika mkono wake wa kushoto.